Karibu katika sehemu ya pili ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi unaweza kugusa hicho pop-up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako. Lakini pia nikukumbushe kwamba ukitaka vipande vya mbele viwe vinatoka haraka, mara nyingi naangalia idadi ya watu walio like, na kupitia hapo naamini kwamba watu wameipenda tamthilia hiyo, hivyo wanafanya haraka kutoa vipande vya mbele. Kwa kama bado hujagusa alama like na umeipenda tamthilia hii, ni vyema ukagusa sasa hivi ili tuweze kwenda pamoja. Nakukumbusha tu kwamba tamthilia inayofuata mara baada ya hii basi ni kali kuliko. Tulipokuwa tumeishia katika episode iliyopita ni mara baada ya kushuhudia Mwamba Lee akiwa anaamini kwamba bidada ana roho ngumu sana kiasi ambacho aliweza kumtelekeza paka. Sasa hajamwambia bidada kwa nini ambacho alikuwa amekiona before, ila akawa tu anaweka ndani ya moyo wake. Bidada naye kwa kumtazama Mwamba na kuona kuwa ni kama jamaa hana utayari juu ya mapenzi haya, akamwambia kuwa kila mtu ashike zake. Yule paka mtu alikuwa kando kidogo ya bidada, alishuhudia tukio zima. Hapa akajibadili na kuwa katika umbile la binadamu, moja kwa moja akamfuata bidada na kuanza kumfariji. Kutoka siku hiyo Mwamba akawa jirani sana na bidada, lakini kumbuka kwamba msichana huyu anaamini kwamba huyu jamaa ni ndugu yake, yani kwa maana ya kwamba ni kaka yake upande wa mama yake wa kambo. Sasa nchini Korea watu wako busy sana na kazi na muda wa kuingia katika mahusiano wakati mwingine unakuwa ni mgumu sana. Hivyo basi serikali imewarahisishia kwa kutengeneza maeneo maalum ambayo watu wanaohitaji wa chumba wanajikusanya katika maeneo hayo, na mara baada tu mnapokutana na kujifikiria kwamba mnaweza mkaanzisha mahusiano, basi mahusiano yenu yanaanza rasmi. Sasa Bibi Soha hakutaka kabisa kupoteza muda mara baada ya kuachana na Mwamba Lee, moja kwa moja akatimba katika maeneo hayo ili aweze kutafuta mchumba. Lakini ajabu ni kwamba alikutana na Miao katika maeneo hayo, naye akiwa anatafuta mchumba, kitu ambacho kikabaki na washangaza wote, kwani huyu ni mtoto wa mama wa kambo na huyu ni dada mtu. Kwa hiyo wakaona tu waahirishe zoezi hilo na kwenda kufanya shopping ya baadhi ya vitu. Wakiwa wanarudi nyumbani wakutana na Mwamba Lee, na namna walivyokuwa na tabasamu na kufurahi, basi jamaa kaamini kabisa hawa ni wapenzi. Siku ile walimzuga tu kwa kusema kwamba huyu ni kaka mtu, mtoto wa mama wa kambo. Basi kwa hasira sana Mwamba Lee akaongea kwamba najua kwamba tumeachana, lakini ule paka naomba umpeleke kwa mtu mwingine. Bidada akawa ananoma kabisa, akiwa ameambatana na Mwamba Miao, moja kwa moja akawa ametimba katika maeneo nyumbani ili aweze kumchukua paka huyo na kumsafirisha kwenda katika sehemu nyingine. Lakini wamefika tu, Mwamba Miao akaamua kumwambia bidada, kumwambia kwamba naomba kitu chochote ambacho unakimiliki niweze kukimiliki. Na lengo la kumwomba bidada kitu hicho, aliamini kwamba pindi atakapokuwa na kitu chochote ambacho kinamilikiwa na udada atabakia kwa binadamu daima, na hata kama akipelekwa sehemu nyingine basi atabakia katika umbile la binadamu. Upande wa pili, Mwamba Lee anaendelea kuhangaika kwa watu ambao wanafuga paka, hapa akitafuta namna ambavyo anaweza kumkabidhi paka huyo katika sehemu nyingine. Lakini huyu jamaa alipokuwa amemtembelea akamwambia kwamba nina paka wangu ambaye ni mjamzito kwa sasa, kwa hiyo siwezi nikapokea paka mwingine katika nyumba yangu. Basi Mwamba ikawa ni ngumu sana kwake kumpeleka paka huyu sehemu nyingine. Naye Soha pia alikuwa ameshamzoea sana huyu paka, akajikuta anatoka tu na machozi, akamfuata Mwamba Lee na kumwambia kuwa naomba nimtunze paka huyu. Jamaa hakuwa na noma, akawa amemkabidhi na kumwambia kuwa umtunze vyema. Kwa hiyo hiyo ambao Mwamba alikuwa ameruhusiwa kukaa na Bibi Soha, basi jamaa alifurahi kweli kweli. Hapa akaanza kumtongoza bidada na kumwambia kuwa anampenda. Bibi Soha aliwaka sana akimwambia kwamba wewe hujui kama ni kaka yangu, unanitongozaje mimi? Hasa nje ya mlango kuna balaa zito, kwani siku ya leo ndio yule kaka mtu alikuwa amewasili. Jamaa aligundua jambo hilo haraka sana, akaanza kumzuia bidada kumwambia kuwa acheze michezo ya kujificha, na lengo lake lilikuwa ni kumzuia bidada asiweze kumuona huyu kaka mtu. Lakini mwisho wa siku mambo yakawa magumu sana. Bibi Soha aliweza kutana na huyu kaka mtu, lakini bidada kutaka kujua mambo mengi akajua tu huyu ni rafiki wa yule paka mtu ambaye ni Miao. Siku ya miujiza leo, Mwamba Miao alienda kumtembelea Lee, na huku alishangazwa sana kwa kuikuta ile skafu ya Bibi Soha ikiwa imeambatana na jamaa. Jamaa akamwambia kuwa hiyo skafu ndio sababu ya mimi na bidada kuweza kutengana. Unajua maex wa Kikorea ni tofauti na wa Kibongo ambao wanaachana kwa matusi mengi. Basi wa Kikorea ni tofauti kabisa, kwani bidada bado aliendelea kumuungisha Mwamba katika ile duka lake ambalo alimiliki, japokuwa mapenzi hayakuwepo kabisa. Sasa siku ya leo alimkuta Mwamba akiwa anatazama ile skafu, akamuuliza kuna shida gani? Jamaa akasema kwamba hii skafu ndio chanzo cha mimi na wewe kuweza kuachana. Akamtolea sababu zote kwa nini hii skafu iliweza kusababisha wao kuweza kuachana. Bidada kwa kuyasikia hayo aliamini kabisa kwamba jamani kwamba hamwamini, na ndio maana alifanya maamuzi pasipo hata kumshirikisha. Akiwa anatoka na machozi akawa ametoka nje lile eneo. Kaka Kambo bana, baada ya kukuta pale bidada anaishi katika nyumba yake, basi moja kwa moja ikabidi kuondoka katika eneo hili. Lakini kabla ya kuondoka akaamua kupitia katika ile nyumba ambayo Mwamba Lee alikuwa akiishi, kwa maana kwamba palikuwa ni duka pia. Akaamua kwenda kununua vyakula, lakini alipofika tu Mwamba Lee akamuuliza jamaa kwa kumwambia kuwa unaonekana ni mgeni katika mtaa huu. Jamani kweli akasema kwamba ni kweli mimi ni mgeni katika mtaa huu, lakini nimerudi nyumbani nimegundua kwamba nina dadangu wa kambo ambaye alikuwa akiishi pale. Sasa kwa bahati mbaya anaishi na mwanaume, nikaona si vyema niendelee kuishi hapo, nimeamua kwenda kutafuta eneo jingine la kuweza kuishi, lakini si mbaya kwa sababu ni dadangu na namheshimu na nampenda pia. Mwamba Lee ikabidi kudadisi kwa makini zaidi, nyumba ipi ambayo umesema unaishi? Basi katika kuelekezwa, mwisho wa siku jamaa akagundua kuwa ni katika nyumba ile ile ambayo Mwamba alikuwa amekutana pia na bidada na wakawa wameachana siku za hivi karibuni. Moja kwa moja Mwamba Lee akatimba katika mjengo wa bibie, na huko alimkuta jamaa na kumuuliza kuwa we jamaa ni nani? Lakini dakika hiyo hiyo tu anapouliza, bibi alikuwa na hali mbaya kidogo. Jamaa akampatia maji na kuweza kuondoka eneo hilo. Wakati Lee anaendelea kumhudumia bidada, alihisi kana kwamba chumba cha pili kuna mtu alikuwa anamchungulia. Alipoingia katika chumba hicho akashangazwa kukuta kuwa kulikuwa na paka tu. Mbona ni kama niliweza kuona mtu, lakini baadaye akampotezea na kuendelea na issue zake. Wakiwa wameketi kupiga story, mara ghafla kuna mbao ulikuwa unaanguka kutokea juu kwenda kumpiga bidada Soha. Mwamba akabadilika na kuwa mtu, na hapa akaenda kumsaidia. Jamaa alishangaa sana, na hapa akambana sana Miao na kumwambia kwamba katika shingo yako kuna hichi kidani ambacho kilikuwa katika paka, wewe ni nani? Jamaa akaamua kueleza ukweli kwa kusema kwamba yeye si kaka yake na Soha, hivyo anampenda sana bidada na wakati mwingi alikuwa akimfukuzia. Kuanzia hapo uadui kati yao ukawa umeongezeka sana. Japokuwa mada Ile kidani ikawa imeishia pale, wakaanza kuzungumzia mada ya haya mahusiano yao. Baadaye inaonekana bidada Soha akiwa ameketi sehemu fulani peke yake, kando yake akiwepo yule paka. Ghafla bin vu yule paka kama ametoweka, ikabidi kumtafuta Lee, na hapo akaanza kumtafuta huyu paka amewapi alikuelekea, lakini kumbe alikuwa ni jamaa mmoja ambaye anakusanya paka wanaozurura mitaani, na hapa alikuwa amemuiba paka huyu, lakini alipokuwa amemfungia ghafla bin vu paka yule akabadilika na kuwa binadamu wa kawaida. Jamaa alibaki anamshangaa paka huyu, asiamini kabisa haya anayoyaona. Ugomvi mzito ukaibuka kati yao, kwani Mwamba alikuwa anataka paka wengine wote waweze kufunguliwa katika hivi vibanda, lakini jamaa alikuwa anakataa. Basi ngumi zikaendelea kupigwa maeneo haya, lakini wakati huo huo wakawa wamekuja Lee pamoja na bibi Soha kuja kumtafuta paka wao, na kweli waliweza kumkuta, lakini jamaa alikuwa ameshajibadilisha na kwa paka tena, alikuwa ameumia katika mguu. Haraka sana wakamchukua huyu paka, lakini huyu jamaa mmiliki wa hichi kibanda alikuwa na siri ndani ya mtima wake kuiona kwamba kumbe kuna paka na uwezo kubadilika na kwa binadamu. Kiufupi ni kwamba aliweza kuona paka mtu. Baadaye kidogo akiwa amerudi nyumbani, bibi Soha alikuwa ameketi na Mwamba na kila wakati alikuwa anafurahia sana uwepo wake. Sasa siku ya leo kitu cha kushangaza kidogo, alikuwa amepokea simu kutoka kwa yule mama wake wa kambo akimwambia kwamba anafurahi kwa sababu unaishi vizuri na kaka yako hapo katika nyumba hiyo, kitu ambacho bidada akiwa kimemfurahisha. Bibi akavunja ukimya na kumwambia Miao, kama usingekuwa kaka yangu basi ningekupenda, hakika ninakupenda kweli. Miao hakutaka kupoteza muda kabisa, akamwambia kuwa mimi si kaka yako. Hapo hapo akaanza kumkisi bidada. Baada ya kumlamba bibi kisi, alikuja kando kidogo ya mji huku akitafakari namna gani ataweza kuendesha maisha yake ya kimapenzi pamoja na bidada Soha, kwani baada ya kisi tu alihisi kabisa wameshakuwa wapenzi. Sasa hapa alipokuwa ameketi kulikuwa na paka, lakini ghafla bin yule paka akabadilika na kuwa mwanamke mmoja mzee sana ambaye akamwambia Mwamba, nilitamani sana kuingia katika mahusiano lakini nimeshindwa kuingia kwa sababu sisi paka tuna maisha mafupi zaidi kuliko binadamu, hivyo binadamu wana maisha marefu. Nikaona si vyema niingie katika mahusiano ambapo nitazeeka haraka na kupoteza maisha yangu ghafla tu. Baada ya kusikia maneno haya, Mwamba alikatika sana moyo na hakuamini kabisa kwamba eti hawezi kuishi na bidada kwa muda mrefu. Ikabidi kwenda mpaka nyumbani kwa Mwamba Lee, na hapa akaamua kumfungukia ukweli na kumwambia kwamba mimi ni paka mtu, kuna wakati nabadilika kwa paka na kuna wakati nabadilika na kwa binadamu, na ndio maana siku ile ulinikuta na kile kibracelet katika eneo langu la shingo, ni kweli kabisa mimi ni paka. Alipomweleza Mwamba kila gobaga kila kitu, jamaa akamshauri kwamba ni vyema basi ungemwacha bidada aende kuishi maisha yake, sio lazima mpaka awe na mimi, lakini ni vyema tu akaishi maisha yake, kwani maisha yako mafupi unaweza ukawa si mtu ambaye ungestahili zaidi kwa naye. Miao akatoka na moja kwa moja akapanda juu ya paa, hapa akiwa na bidada akamwambia kuwa ninatarajia kusafiri siku za hivi karibuni, nitasafiri kwa kipindi chote cha msimu wa barafu kitakapoisha, kisha baada ya hapo nitarejea kama Mungu akisaidia. Basi bidada alijisikia huzuni sana kuyasikia maneno hayo, akasema kuwa sijui kwa nini kila ninayempenda mara tu baada ya kisi huwa anaondoka, na anapoondoka huwa harudi kamwe. Lakini kabla ya kuondoka akaamua kumtoa bidada out kwa kumnunulia baadhi ya vitu vingi sana. Bidada alikuwa amefurahia sana. Sasa kitendo hichi Mwamba kila anapokitazama anajisikia hali ya wivu. Siku ya leo akaamua kuchacharuka kabisa na kwenda kumfuata bidada Soha ili aende kumueleza ukweli, lakini ajabu ni kwamba alimkuta bidada akiwa yuko pamoja na Miu. Akamwambia kuwa Miu, ulitakiwa wewe umeondoka hapa. Bidada akashangaa, wewe ni nani wa kuweza kumpangia mpenzi wangu siku ya kuondoka? Lakini Mwamba kabla hajaendelea kufunguka, ngumi zikaanza kupigwa hapa ndani. Ikabidi haraka sana bibi aweze kumfukuza Mwamba Lee na kumtoa nje, kitu ambacho kikamhuzunisha zaidi Mwamba kwa kujua kwamba kuna siri ambayo anayo ndani ya mtima wake na anataka kuifungua, lakini bidada anamfukuza kama mbwa. Hayawi yawi mwisho akawa amekuwa bana. Siku ambayo Mwamba Miao alikuwa anatakiwa kusafiri ikawa imewadia, wakawa wanamsindikiza mpaka stesheni ya treni. Hapa jamaa kati anaondoka, mama mtu akawa amepiga simu kwa Bi Soha na kumwambia kuwa kaka yako amefika huku nyumbani kwangu, vipi ukutamani nawe kufika naye pamoja? Lakini bidada akabaki anashangaa, amekuja nyumbani kivipi yani? Kwa sababu kila akitazama kando yake anahisi kabisa huyu Mwamba ndio kaka yake, haelewi yani. Ikabidi kuondoka na kuelekea huko ambako ameambiwa kuwa kaka yake amefika. Sasa anabaki anashangaa, kaka yake ni yupi? Bibi yake amepanda treni kwa hasira, akawa anaelekea katika maeneo ambayo anajua yeye. Mwamba kama amemfuata katika hilo treni, na hapa Mwamba akawa anamwambia kwamba niliwahi kueleza kwamba mimi si ndugu yako, sasa ulikuwa uamini na leo umeamini. Dakika hiyo akaonekana Mwamba Lee naye akiwa katika hiyo treni. Bidada akabaki anashangaa, ikabidi kumuuliza Lee, paka umemwacha wapi na unakuja huku siku ya leo? Akamwambia paka uko naye hapo. Bidada akawa anashangaa, niko naye wapi? Kule ndani ya treni Mwamba alizuga tu kana kwamba anaelekea chooni, lakini akabadilika na kuwa paka. Mwisho wa siku akawa amemchukua yule paka na kwenda kumkabidhisha kwa mama mmoja. Bidada alihuzunika sana akidhania kwamba jamaa amemtoroka na kuondoka ile safari aliyokuwa ameipanga. Hasa bibi, kitu cha kustaajabisha ni kwamba akamkuta yule kaka yake wa kambo huku nyumbani, akabaki anashangaa, ina maana huyu ndio kaka yangu wa kambo, sasa Lee alikuwa ni nani? Ikabidi Lee kumueleza ukweli na kumwambia kwamba Miu alikuwa ni paka mtu ambaye alikuwa akiishi naye hapa siku za hivi karibuni. Bidada akawa amini kabisa haya maneno ambayo anayasikia. Ukisikia kitu ilikuwa ngumu kumeza, basi hii ilikuwa ngumu kumeza kwa bibie, kwani hakuamini kabisa kwa Mwamba mbele yake eti ni paka mtu. Mwisho siku bana akajikuta anapata mpaka homa. Mwamba akachukua uangalifu juu yake. Alipoamka tu akamwambia kuwa ni wakati gani na wakati upi ambao ulikuwa unabadilika na kwa binadamu. Bidada akajibiwa kwa kusema kwamba mimi nilikuwa nabadilika kwa binadamu nyakati tu ambazo ni jinsi mpweke, na mara tu uliposogelea jirani yangu basi nikabadilika na kwa binadamu. Sikuwa na uwezo kubadilika kwa binadamu wakati wote kutoka nilipozaliwa mpaka hii leo. Bibi akamwambia kuwa ni kitu gani kingine ambacho hujawahi kuniambia katika maisha yako? Mwamba akamwambia kuwa kitu ambacho sijawahi kuambia ni kwamba nina muda mchache sana wa kuishi katika hii dunia. Zawadi pekee ambayo Bibi Soha aliona Mwamba huyu anastahili ni zawadi ya upendo, na katika kitu ambacho aliamua kufanya ni kuhakikisha kwamba anamfurahisha nyakati zote atakazokuwa akiishi hapa duniani, kila wakati wakazidi kuwa pamoja. Sasa katika kitendo hiki kikamfanya Mwamba aendelee kunywa kahawa kwa wingi zaidi, kwani kuna wakati itakiwa kulala kama paka. Siku moja bidada moja kwa moja akamchukua Mwamba na kumpeleka kwa Rafiki zake huku walikuwa wakifurahi sana, lakini hawa wakauliza, huyu ni nani yako? Bidada akabaki ameduaa tu, anatakiwa mtambulishe, je, ni mpenzi wake au la? Kabla hata ya kujibu, Mwamba kama ajisikia vibaya, hali ya usingizi mkali sana, akawa ametoka kidogo kando ya hapo na kubadilika kwa paka, na mwisho wa siku akawa amelala. Bidada moja kwa moja akambeba na hapa akarudi naye kwenda nyumbani. Ghafla bin vu yule mtu anayehusika na ufugaji wa paka akawa amejitokeza katika eneo hili, anakumbuka kipigo alichokuwa amepigwa na jamaa. Hapa akamwambia bidada kwamba naomba huyu paka, kwani nataka nimpeleke mahali ambako kuna paka wana uwezo wa kubadilika na kuwa binadamu. Bibi Soha akakataa kabisa wazo hili, na moja kwa moja ugomvi ukawa ni mkubwa sana, kwani Mwamba alikuwa anamng'ang'ania paka huyu. Mwisho wa siku bidada akawa amefanikiwa kumnyakua huyu paka, moja kwa moja akawa amemkimbiza mpaka hospitalini. Daktari akasema kuwa huyu paka anatakiwa kupumzika muda mwingi, kwani hata umri wake wa kuendelea kuishi duniani bado ni mchache. Bidada alijisikia vibaya sana kwa kusikia maneno haya ya daktari. Aliporudi nyumbani akaamua kuandika barua ya kuacha kazi, na hapa muda mwingi akawa anautumia akiwa na Mwamba. Bidada Soha alimtoa Mwamba nje kidogo ya mji. Hapa walikuwa wameketi pamoja, na hapa walikuwa wakipiga stori mbili tatu, lakini Mwamba katikati ya stori akaingiza stori ya huzuni akisema kwamba hivi unajua kwamba hii ni mara yangu ya mwisho mimi kubadilika kwa binadamu. Bidada alimpiga makisi kama chizi na kumwambia kuwa bakia hivyo hivyo binadamu. Jamaa akamwambia bidada, kama ningelijua kuwa kubadilika kwa binadamu kuna ukomo wake na maisha yangu ni mafupi duniani, kamwe nisingeweza kukupenda, lakini nimekupenda nikiwa sijui kitu chochote kile, nisamee Soha. Baada ya kuzungumza haya, Mwamba akabadilika na kwa paka, na hii ndio ikawa mara ya mwisho Mwamba kurudi kwa binadamu. Bidada akaendelea kuvumilia kumsubiria Mwamba na akiamini kwamba iko siku jamaa atabadilika na kwa binadamu. Akaendelea kuishi naye, akafungua mgawa mkubwa sana katika mtaa huu. Lee alikuja na kumchumbia mara nyingi tu, lakini bado bidada alikuwa anaendelea kukataa. Kwa kipimo hichi cha uaminifu, Mwamba siku moja isiyozaniwa alibadilika na kuwa binadamu. Sasa bwana akawa ni mpenzi rasmi, na hapo akafunga ndoa, na mwisho wa siku wakaishi pamoja kama mume na mke. Mpaka kufika hapo, ziada initolee wapi? Nikukumbushe tu kwamba tamthilia inayofuatia tangazo lake hili hapa. Kama unavyojua kuwa binadamu hatuchagui kuzaliwa na madhaifu. Mwanamke huyu alizaliwa akiwa kiziwi, kwa maana ya kwamba alikuwa hana uwezo wa kusikia. Bahati nzuri ni kwamba alikuwa na kipato kikubwa sana, kwani alikuwa ni mkurugenzi wa kampuni moja kubwa sana, lakini pia ni rais wa makampuni mengine mengi. Nikisema bidada aliolewa ndakuwa nakosea. Bidada alikuwa ameoa, yani Mwamba alikuwa amemuoa, basi alikuwa ni mwamba ambaye anampenda sana. Kila siku bidada alikuwa anaonyesha upendo wake wa dhati, na kila wakati alikuwa akijaribu kumuonesha Mwamba kuwa anampenda na hawezi kuishi bila yeye. Sasa huyu jamaa bana, hakuna kitu alikuwa akipendi katika maisha yake kama kudeti na kiziwi, na kwa sababu anadeti naye na kwa sababu ya maslahi ya kiuchumi, basi kuna vitu alikuwa akivifanya nyuma ya pazia. E bana, yo ukisikia movie ni usaliti na machozi na maumivu, basi hakika hii imekuwa ni baba lao. Recap yake inakwenda kujili hivi karibuni. Hakikisha tuko Mungu salama, subscribe.